Makampuni ya michezo ya kubahatisha maarufu kama Kubet, SportPesa na Betin yamesitisha biashara zake nchini Kenya. Makampuni hayo yanawarudisha nyumbani maelfu ya wafanyakazi baada ya kuwepo mgogoro wa muda mrefu wa ukali wa kodi na serikali ya Kenya. Makampuni hayo mawili ya kubeti yanayoshikilia asilimia 60 ya soko la michezo hiyo nchini Kenya yamesema kuwa yameamua kufunga biashara zao kwa sababu kodi inayotozwa inaifanya biashara hiyo isiwe na faida kabisa. SportPesa ambayo inafanya pia biashara nchini Tanzania imesema imesikitishwa na uamuzi wa bunge la Kenya kupitisha asilimia 20 ya kodi kwa kila mkeka. Kwa upande wake, kampuni ya Betin imetoa taarifa ya kusitisha ajira kwa wafanyakazi wake kwa madai kuwa haijafanya kazi tangu Julai mwaka huu. SportPesa na Betin ni miongoni mwa makampuni 27 ambayo leseni zao zilifutwa na wakurugenzi wao kutakiwa kuondoka baada ya kushindwa kuthibitisha ni kwa namna gani walikuwa wakilipa kodi kama ilivyotakiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.